Katika jamii kuna mambo mengi sana. Kupitia nyinyi basi jamii itakwenda kupata uelewa, tutaweza kupambana na mambo mengi maovu ukiwemo wizi, ulevi, udhalilishaji. Lakini mimi niendelee kuwashauri msije mukenda mkaambatana na yale makundi maovu yasiyoitakia mema nchi yetu. Mwende mukawe wasikivu kama mlivyoifanyia kazi na kuitumikia serikali yetu hii, basi na mengine mengi mwende mkafanye kwenye jamii ili muweze kuwa kioo chema. Tunakutegemeeni sana. Anaweza hapa Diara akanishauri akasema, Sergeant Abdalla, hebu tumpatie usheha. Lakini leo hii niendelee kuwashukuru wale wote leo hii waliopongezwa kwa kufanya vizuri, na sura zote ambazo niliziona hapa wakati zinapongezwa, kwa kweli hamkupendelewa. Juhudi na jitihada zenu zimeonekana kwenye jeshi la polisi katika kuitumikia jamii yetu. Kwa kweli hongereni sana. Mheshimiwa Rais nakumbuka alitamka maneno, mshukuru mtu kabla hajafa. Leo hii Kamanda RPC amelifanya hilo. Hakusubiri mpaka tukaondoka duniani ndio akaja akaleta shukrani. Ameleta shukrani tukiwa bado tuko hai. Kwa kweli hongera sana. Na kitendo hichi cha kuweza kuwashukuru watendaji wetu, niombe kiwe endelevu kwa taasisi nyingine zote. Tunapowashukuru watendaji wetu, tunawapa nguvu, tunawapa ari ya kuweza kufanya kazi. Niwaambie wenzangu, tufanyeni kazi kwa bidii ili kuweza kutimiza ndoto za viongozi wetu. Viongozi wetu wakuu wanaendelea kutengeneza miundo mbinu mingi na rafiki. Kwa hiyo sote tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunalinda miundombinu ile ambayo ipo. Kwa kumalizia, kwa sababu leo si siku ya hotuba, ni siku ya furaha, nimeona kuna burudani nyingi. Babaji anataka ajirushe hapa. Kwa hiyo nikiendelea kutoa hotuba muda nitauchukua. Nimalizie kwa kukushukuruni nyote. Niishukuru kamati ya maandalizi kupitia mwenyekiti wetu bingwa kwa maandalizi mazuri na yenye kufurahisha. Nikutakieni kila laheri wastaafu wetu, na mimi kiongozi wenu wa mkoa niko pamoja na nyie muda wote, wakati wowote.